Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo nimekuletea dawa ya kulipwa deni. Ikiwa kuna mtu unamdai alafu anakuwa ni mgumu, analeta uzito katika kukulipa. Dawa ya deni. Madeni. Naam, ili uweze kulipwa madeni nini cha kufanya? Naam, kuna maneno nimekuletea hapa. Maneno haya utayaandika katika yai zuri ama katika yai safi. Katika yai safi au yai zuri la kienyeji. Maneno haya, maneno yenyewe ni yapi? Maneno hayo ni haya hapa. Utaandika kama ifuatavyo, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, kisha utaandika namna hii. Kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala, akijalia kila kitu kitakaa kheri. Naam. Maneno haya kisha utaandika namna hii. Naam, maneno haya utayaandika katika yai, kisha yai hilo utatumia kwa kulichoma muda wowote, saa yoyote, lakini usisahau kuandika jina la mhusika. Mfano Samwevillah, Samwevillah. Naam, imetumika nafasi hiyo kwa jina. Utachoma wakifu wako huu kwa muda wowote ambao wewe utahitaji kwa uwezo Allah tabaraka wa taala. Wakati unachoma moshi unatoka, unamwomba ya Rabbi, ninakuomba huyu mtu ninayemdai fulani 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 akapate mshituko, anilipe pesa zangu. Kila akikaa hakuna kitu anawaza zaidi ni kunilipa pesa zangu. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakia siku njema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.